Mnolela, mambo vipi?
Safi ndugu yangu.
Mnolela, mimi nataka leo nijibu kitaalamu sana. Mechi imetamatika, Yanga amechukua ngao ya hisani kwa kuwafunga watani zake goli 1-0. Kwa mchezo wa leo mimi nimeondoka na mchezaji huyu mmoja wa Young African, Azizi Andambwile. Tumezoea anacheza namba 4, namba 5. Namba yake tangu ipo Singida alikuwa anacheza namba 6. Leo amecheza namba 6 mpaka mashabiki wanasema amecheza kama Sergio Busquets wa ile Barcelona ambayo ilikuwa hatari. Hebu mzungumzie kwa dakika chache Azizi Andambwile.
Azizi nafikiri ananufaika na ujio wa mwalimu mpya. Mwalimu mpya anavyokuja yeye ajui huyu nani huyu nani. Yeye anaangalia mchezaji gani ambaye atamfaa, mchezaji gani ambaye ataingia kwenye mfumo wake. Sasa Azizi, staili ya mwalimu Folz, anaonekana Azizi anaiweza kwa sababu hata mechi ya skuli ya tamasha alianza, alicheza vizuri sana ile first half. Mwalimu nafikiri aliondoka na kitu kuanzia pale kwamba mwalimu Folz yeye timu yake anahitaji namba 6 wake, sometime anakuwa yeye kama beki wa mwisho. Yaani timu ikiwa inashambuliwa anacheza kama na mabeki watatu ile ya uongo uongo. Yaani kwenye makaratasi uione, lakini wanavyocheza unaiona kwa sababu namba 6 wake ndo anakuwa kama beki wa mwisho katikati. Alafu Jobu na Baka, Jobu anaenda kulia, Baka anaenda kushoto. Kwa hiyo wanakuwa watatu. Alafu yeye Andambwile ndo anarudi chini. Kwa hiyo Azizi anacheza sana chini kama umeangalia. Sasa ni mfumo wake Roman, na anahitaji namba 6 wake, sio namba 6 wa kuondoka, wa kutembea. Anahitaji namba 6 wa kustiki pale ndani. Kwa hiyo Andambwile ni namba 6 ambaye yeye anamtaka. Ndio maana kama umeona Balla Conte siku ile aliingia na leo kaingia tena, na watu wengi wanajua Balla Conte ndo mlisi wa Khalid Aucho, lakini ukimwangalia Balla Conte hata the way ambavyo leo ameingia amemtumia kama namba 8 juu ya Andambwile. Kwa hiyo namba 6 wa Folz ndo style ya Andambwile ambayo anacheza, ambayo yeye ndo anahitaji. Sasa sometime ndio maana unaambiwa mchezaji yoyote akija mwalimu mpya mjaribu kuonesha kitu ulichokuwa nacho, unaweza ukanufaika kwa uwepo wake ukapata nafasi. Ndio hiki cha Andambwile. Watu hawakutegemea leo kama Azizi anaweza akaanza. Watu wengi walijua pale Balla Conte za muda au Duke Abuya anaweza kucheza pale, lakini Azizi kacheza. Mimi ni mkweli, first half haikuwa nzuri sana kwake. Kuna baadhi alikuwa anatupa kidogo mipira, lakini nafikiri mwalimu anaelewa kwamba huyu ni mchezaji ambaye hajacheza mechi nyingi za Yanga, msimu uliopita kakaa sana nje kwa majeraha. Kwa hiyo nahitaji tu kumsaidia, kumuelekeza acheze vipi ili kipindi cha pili arudi vizuri. Kama uliona second half alirudi vizuri sana baada ya kuingia pia kina Dumbia wakati wana press na yeye anasogea, anaokota mipira akiwa free, anaanzisha pasi. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye kwenye mfumo wa mwalimu Folz ameingia na ameonekana kwamba anauelewa. Umeelewa? Kwa hiyo ananufaika kwa hiyo.
Fadlu amefeli wapi? Mechi ya 4 mfululizo ndani ya ligi ya Tanzania anafungwa na mpinzani Young African. Sehemu gani anafeli?
Cha kwanza Fadlu kwenye timu yake, staili ya uchezaji. Mimi unajua siku muumini wa Fadlu, kila siku nakwambia. Na Simba wakiendelea kuamini shida ni wachezaji au viongozi, watafungwa kila siku. Simba ya leo kama umeiangalia ndo Simba ile ile ya msimu jana. Hakuna kilichobadilika. Yaani the way ambavyo inacheza, ikiwa inaenda kushambulia, inaenda kwa slow, wanavyoenda kuangalia Young Africa the way ambavyo wanafyatuka. Umeelewa? Nilikwambia juzi katika tamasha, wana kama kitabu, yani Yanga wanafunguluka wanabana. Ila Simba shambulizi unaliona kabisa, atampasia Kibu, utaenda pale, yani Yanga wakirudi tu wakifunga hamna kitu. Kwa hiyo mimi binafsi na dili sana na Fadlu Davids. Yaani kwa mfano timu hii ya msimu huu unaweza ukasema tatizo sio kocha, tatizo nani? Wachezaji, sio? Fadlu ndio amesajili asilimia kubwa ya wachezaji hawa. Na Fadlu ndio amewakata wachezaji wengi wa msimu uliopita. Unamkata Debora Fernandez Mavambo, alafu unamleta Lassane Kante. Angalia Kante the way anavyocheza, uzito aliyekuwa nao. Umeelewa vizuri? Mwangalie Mavambo the way ambavyo alikuwa anacheza, ana drive, anatembea, anapiga. Mwalimu unakaa unasema huyu sio mchezaji. Unamwacha Valentin Nouma na Mohamed Hussein anaenda Yanga, unaenda kumsuggest Mligo. Bwana huyu ndo unamtaka, umeelewa? Kwa sababu huwezi ukawaambia viongozi safari hii. Mimi mshabiki wote wa Simba kilaumu viongozi kwenye usajili wa msimu nitamshangaa. Ikiwa mwalimu aliweza kumkataa kabisa Zambo JR wa Coast, aliletewa baada ya Mligo akasema sio huyu ninayemtaka. Hawa akina Rushaina wote wao. Umeelewa vizuri, tunajua hawa akina Neo Maema wote wa usajili wake wote wa yeye. Kwa hiyo mimi kwangu Nafikiri Simba wanaweza wakachelewa sana kuona tatizo la Fadlu na litawakosti mpaka watakapokuja kustuka wameshachelewa. Umeelewa? Mimi kila siku nawaambia achana na Fadlu, nenda Singida tu pale. Kavunje mkataba wa Miguel, anainyanyua timu. Miguel ni kocha mshindani, Miguel ni kocha mpambanaji. Miguel anajua the way kucheza mechi kubwa kama hizi. Mwalimu wa tatu anampiga dabi. Katika dabi nne alizofungwa, amepigwa dabi tatu na walimu tofauti afu wageni. Mirudi kaka sijui miezi mmoja sijui akampiga. Huyu naye kaka mwezi mmoja sijui na nusu anampiga. Gamondi ndo kamchapa mbili. Umeelewa vizuri? Yaani wewe walimu wapya tu wakija wanakupiga tu. Mechi kubwa hizo unaziona. Hamna anachokifanya. Washabiki wa Simba wengi wanadanganyika na ile fainali. Umeelewa? Yanga Mirudi kawapa ubingwa, wamemtimua ujue. Umeelewa vizuri? Mirudi kawapa ubingwa wa ligi kampiga mnyama, wamemtimua, wamempa false. Wanajua sisi tumeshindaje hii mechi. Madrid walishawahi kuwa mabingwa wa La Liga wana Capello, wakamtimua Capello wakaleta kocha mwingine. Umeelewa? Sasa Simba wanakaa kwenye kivuli cha alitufikisha fainali. Sisi timu zetu tunajua the way ambavyo makombe yanafika fika. Kwa hiyo wewe kwa sababu unakaa unalalamika timu yangu, kwani Simba silikuwa yani haichezi vizuri? Tunaona pale kwamba wanavyoenda wao hata kushambulia unaona timu iko slow, wachezaji maamuzi yao yani wanapofanya maamuzi wana sio ya haraka, yani unaona wanapapara. Confidence ya wachezaji wa Simba ndogo. Ukiangalia kina Kagoma wanapata mpira yani wanajua wapeleke wapi. Hizo confidence zote mwalimu wewe tu ndo unaweza ukawapa wachezaji, chezeni, tulieni, play the ball.
Ongea kidogo kuhusu kiwango cha Selemani Mwalimu baada ya kuingia.
Mwalimu Gomez alinionyesha mimi wakati yupo Wydad alicheza vizuri, lakini chini ya Simba, chini ya Fadlu sijamuona yule mwalimu wa Wydad. Umeelewa? Tuliona mechi alizokuwa anacheza FIFA Club World Cup. Selemani anatokea pembeni, ana speed, anaingia ndani, lakini muone mwalimu leo. Ulimuona Jonathan Sowah mechi ya Simba Day? Soa hata mipira sijui hata kama ilifika 20 aliyogusa. Muone Soa Singida, kila bolu iko kwake hatari. Sasa Simba kila mchezaji kwako wewe Fadlu aonekane mbaya tu. Kina Mavambo wote hawafai, sawa. Umesijua kina Teba hawafai, kina Valente wote umewatoa. Chemaloni mkuta Eliko ulikuwa chini yake pua, angalia huko kwenye timu yake mechi mbili zote clean sheet. Chemalo anacheza. Umeelewa vizuri? Yeye wachezaji wote kwake yeye ndo aonekane hafai. Sasa sometime hem tubadilisheni na mwalimu. Semeni bwana, hem kutudili na wewe mwalimu kidogo, tuangalie upande wapi. Mimi nawaambia waendelee kumtetea, waone kwamba mimi namsema sana. Wakichelewa mpaka ligi nafika katikati washapitwa pointi 10 na ngapi, wakistuka too late.
Asante sana.
Hapa hapa mapema.
Poa, asante.